Nitaeleza kwa kifupi programu ambayo ninaisimamia kama coach ya vijana wanaolipia. Tumekuwa na utaratibu wa kufundisha vijana mpira kama ambavyo mmeona kwenye matangazo yetu kwenye mitandao mbalimbali. Programu hizo zimekuwa zikisimamiwa na mwalimu wetu mkuu, Mwalimu Muya, kwa kufuata programu za kuwakuza vijana na kuendeleza katika misingi ya awali kabisa. Programu hiyo tunaiendesha pale kituoni kwa malipo ya miezi 3, kwa maana kila mwezi mmoja kwa mchezaji ambaye yuko pale boarding analipa 100,000 kwa kila mwezi kwa maana ya kuishi pale. Ukiondoa utaratibu huo wa malipo, kiufundi tunawafundisha kwa namna ya nadharia na vitendo, kwa maana wanapata muda wa kukaa darasani kujifunza kama ambavyo wanajifunza wanafunzi wengine katika elimu zingine, lakini wanapata pia nafasi ya kujifunza kiwanjani kwa maana ya vitendo. Lakini pia ukiondoa mafunzo ya mpira kama ambavyo nimeeleza, vijana wale wanafundishwa misingi ya nidhamu, ujasiriamali na kuweza kuishi maisha baada ya mpira, kwa maana kila mtu anafahamu kuwa maisha ya mpira ni maisha mafupi wakati mwingine. Kwa hiyo tunajitahidi katika mafunzo yetu wapate mafunzo ya mpira, lakini wapate mafunzo ambayo yanaweza yakawasaidia baada ya mpira waweze kujikimu katika maisha yao moja kwa moja. Kwa kifupi kabisa, nimejaribu kueleza namna ambavyo tunafanya kituoni katika programu hii ambayo inaendelea sasa hivi ya wachezaji ambao wanalipia. Kwa haya kituo chetu kinatangaza au kinatoa fursa kwa wazazi, walezi, kama una kijana wako ambaye unahisi ana kipaji au anataka kuendelea kupata mafunzo kwa maana ya kuendelezwa pale ambapo alipoanzia, tutoe nafasi hii kuwakaribisha sana. Tunaweza tukafika pale kituoni na kupata utaratibu mzima namna gani ambavyo tunaziendesha kozi hizi za mafunzo ya mpira kwa kuzingatia umri wao pamoja na misingi mingine ya kimpira. Kwa kusema hayo machache, huo ndio utaratibu ambao mimi binafsi kwa kushirikiana na wenzangu makochi tunauendesha pale kituoni. Asante.